Nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameziwekeza kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, zaidi ya bilioni 490 ambazo zinaendelea kutekeleza miradi ya maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na kwa mantiki hiyo ni matarajio yetu kwamba malalamiko kwa wananchi yatakuwa ni machache sana. Pamoja na hayo yote, engineer ambaye kwa sasa ndiye kaimu meneja wa DAWASA katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, ndugu yetu Engineer Bwire, ameeleza kwa upana kuhusiana na baadhi ya mambo ambayo serikali imechukua hatua kwa haraka sana chini ya Wizara ya Maji ili kuhakikisha malalamiko hayo yanakuwa hamna kabisa. Jambo moja kubwa na la haraka ni kununua baadhi ya mitambo inayosaidia kwenye uchujaji na usafirishaji wa maji kutoka kule kwenye chanzo kwenda kwa wananchi. Sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam mahitaji yetu ya maji ni kama lita milioni 685, na ambayo kwa sasa production yake haijafikia hapo, na ndio maana wakati fulani baadhi ya Watanzania wenzetu wamekuwa wakilalamika kidogo. Sasa tumepeana maagizo kadhaa kadiri pia ambavyo waziri wa maji alikushaeleza na kuyatoa. Na mtakumbuka ndugu waandishi wa habari kwamba kaimu meneja wa DAWASA mkoa wa Dar es Salaam ni mpya aliyekuja baada ya mabadiliko ya Mheshimiwa Waziri kutokana na malalamiko hayo kwa wananchi. Kwa jambo la kwanza, kuona namna ya kuweza kufanya kwa haraka fedha ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha kubali zitumike kununua mitambo hiyo zaidi ya bilioni 6. Na kwa mantiki hiyo mpaka kuja kuifunga kila kitu inaweza isiwe chini ya miezi mitatu kutoka sasa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha tunaendelea kumonita upotevu wa maji pamoja na uharibifu wa miundombinu unaofanywa kwa makusudi, lakini la unaofanywa kwa bahati mbaya kutokana na uchakavu wa miundombinu yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni habari kwa Watanzania na hasa wa Dar es Salaam kwamba kitakuwa ni kilio cha muda mfupi wakati serikali ikiendelea kujipanga kwa dhati kuhusiana na kuleta mitambo hiyo ambayo itasaidia kupunguza kabisa tatizo la maji ambalo lipo sasa. Na mkipita baadhi ya maeneo mengi, ile zaidi ya bilioni 490 tuliyokushaisema, moja, mtakuta inajenga matenki makubwa ya maji, lakini mbili, mtakuta inaendelea kuboresha na kuongeza visima vya maji, lakini tatu, mtakuta inaendelea kutengeneza mifumo ya maji taka. Mtakwenda pale Mbezi Beach, mtakuta kuna mtandao wa zaidi ya kilomita 101 unaotengenezwa kwa ajili ya masuala haya ya maji taka. Pale Buguruni the same. Na sasa serikali ipo kwenye mazungumzo, muda sio mrefu eneo lote lile la Kariakoo na baadhi ya maeneo pale katikati pataboreshwa upya kwa si chini ya dola milioni 75, ambazo ni fedha nyingi sana katika uratibu na utaratibu wa kawaida wa kuboresha miundombinu ya maji na maji taka katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Kwamba mahitaji yetu kwa sasa ya maji katika jiji la Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, maeneo yanayohudumiwa na DAWASA ni karibu lita milioni 685, lakini kwa kiwango ambacho kinazalishwa kwa sasa ni karibu lita milioni 534. Na sababu kubwa kama ambavyo imeelezwa ni ile mitambo ambayo inatakiwa kuchukua maji kutoka pale kwenye chanzo na kuyaleta kuja kusafishwa na hatimaye kuyasukuma hayo maji kuja huko mjini. Na hii inatokana kabisa kwamba mitambo yetu tumekuwa nayo imekuwa imefanya, lakini uwezo wake umeendelea kupungua. Sasa kusudi kuondokana na changamoto hiyo, ndio maana serikali imechukua hatua za haraka za kutoa hizo fedha. Kwa hiyo tuende tukachukue nani mitambo hiyo tuje tuifunge ili kuondoa hiyo changamoto kwa sasa ambayo tunakabiliana nayo. Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuendelea kuwashukuru wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwa jinsi ambavyo wanaendelea kushirikiana na serikali na DAWASA kwa ujumla kwa kuweza kuhakikisha kwamba huduma ya maji inakuwa ni endelevu. Wito wangu ni kwamba cha kwanza tuendelee kushirikiana nao kwa maji haya ambayo tunayo yatoa kwa sasa hivi, tuendelee kwamba kuyatumia vizuri wanapokuwa wanayapata, waendelee kuyahifadhi na kuendelea kuyatumia kipindi serikali tunapoendelea na jitihada hizi za kuweza kufanya kazi. Kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, kama ambavyo imeelezwa, ni changamoto ya muda, lakini kuna jitihada ambazo zinazoendelea. Kwa hiyo kwa muda huu tunapoendelea, tuendelee kuangalau kutumia haya maji kwa ufasaha vizuri, na vile vile kuweza kutoa taarifa pale ambapo kama ambavyo wamekuwa wakifanya pale wanapoona kuna uvujaji wa maji, kusudi kuweza kutoa taarifa angalau maji yaweze kutumika kwa watu. Sisi kama DAWASA tutaendelea kwa respond kwa wakati Kuhakikisha kwamba tunashughulikia hizo changamoto zinazojitokeza angalau kipindi jitihada kubwa ambazo zinazoendelea kwa sasa zikiwa zinaendelea.